Wa jinsia ulioidhinishwa kutoka mwaka jana hadi mwezi wa Februari mwaka huu umefeli baada ya kukosa idadi toshelezi ya kupitisha mswada huo. Mswada huo wa wabunge ulihitaji wabunge 233 ilhali waliokuwa katika kikao hicho hii leo ni 174. Hii ni mara ya nne kwa mswada huo ulioshinikizwa na washikadau wengi nchini kufeli mbele ya bunge la kitaifa.
Wabunge waliporejelea vikao vyao hii leo mchana, ilikuwa tayari imeonekana kuwa mswada wa jinsia huenda ukafeli kwa mara nyingine tena baada ya bunge hilo kuonekana kuwa na wabunge wachache. Na wakati wa upigaji kura wa mswada huo ikadhihirika wazi kuwa juhudi za kuunga mkono mswada huo wa jinsia zimeambulia patupu baada ya spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kutangaza kuwa mswada huo umefeli baada ya kukosa idadi toshelezi ya wabunge.
Has really been struggling.
If Parliament fails this time, we have an alternative. We'll ask the court through the CJ to ensure that the court finalizes this matter, and we have faith that this particular time where the case in court has reached, this house is likely to be dissolved.
We are ready as a plan B. We are ready to go and make our threat come true. We will go to court and we will seek for the court's interpretation in as far as the legality of the parliament is concerned.
See it seeing the light of day in the House. And not because members are against it, but I think we need to look for another formula. We need to look for another approach.
Hii ikiwa mara ya nne sasa kwa mswada huo kufeli baada ya wabunge 174 kuonekana katika kikao hicho. Mswada huo ulistahili kupigwa kura mwaka jana, lakini kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ambaye aliwasilisha mswada huo akaomba kuwa mswada huo uahirishwe baada ya kukosa idadi toshelezi ya wabunge.
Documents are, somebody is laying documents, I have to ascertain.
Kulingana na sheria za bunge, ikiwa mswada huo utawasilishwa bungeni tena, itabidi uwasilishwe baada ya miezi 6. Vuguvugu la wanawake la Embrace pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tayari yalikuwa yamedhihirisha ghadhabu yao kuhusiana na jinsi bunge la kitaifa lilikuwa linaangazia swala la mswada huo.
We must say we now do not ask for two-thirds anymore. Keep it. We are going for it. Let's go for it. Who says that we cannot say this is the woman we want to be the president of Kenya and this to be the prime minister?
That electoral unit is the county, and you say that the county needs to be represented by 4 people. We want 2 to be women and 2 to be men. Simple.
Baadhi ya wabunge wanawake tayari walikuwa wameteta kuwa wataelekea mahakamani ikiwa mswada huo hautapitishwa, kwani bunge la kitaifa haiko sawa kisheria na kuwa haina thuluthi mbili ya wabunge kwa kila jinsia. Hii ni kulingana na kipengee cha 100 cha katiba.